Nawasalimia nyinyi nyote kwa jioni ya leo, kwa wenye wanawochi asubuhi, kwenye wanawochi mchana, habari zenu. Okay, wakati huu tuko wakati wa Christmas, and I hope kila mtu ako poa, mimi niko poa, namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Last time kwa ile video nilifanya tulikuwa tunaongelea about wanaume. Nikamwambia nitakuja na video ingine ya wamama. Especially juu mimi ni mama. Nataka kuongea mwenye ako married. Siongei mwenye ako single ama mwenye ana mtu. Ah ah. Nataka kuongea about mwenye ako na mzee kwa nyumba. Unajua kuna makesesi mingi by the way, nimekuwa nikisikiza wamama. Huwa wanasema oh, ati mimi hata nikienda kulala mimi sipiangi bwana yangu. Eh? Leo nataka kuwauliza swali moja. Unajua hiyo kitu unanyimana hiyo kitu juu mnaijua. Sitaki kusema ni nini. Hiyo kitu mnanyimana. Hmm? Ingekuwa mzuri Mungu angeiweka hapa ionekane na kila mtu. Hmm? Angeiweka hapa, lakini alifanya aje? Aliweka na huko huko, aliificha huko huko mbali huko mbali. Hmm? Aliificha kwa nini? Juu sio kitu mzuri, na wewe una shida hapo ukinyimana. Mbona unyimane kama we ni mama? Hmm? Leo siku ni yenu wa mama. Hata nitagusia wazee kidogo. Hmm? Leo ni siku ya wamama. Mbona tunyimane? Hmm? Hiyo kitu hakuna ile siku utaikaranga upatie watoto wakule. Hmm? Unashinda kunyima mzee ya nini? Nimesema especially wenye wameoleka. Sisemi mimi mwenye hajaoleka. Kama wewe unajua wewe ni mama umeoleka, mbona unyime bwana yako? Ama unalinga unashinda kulingalinga. Hiyo kitu hata hakuna ile siku utaipeleka kwa soko ati uende ikionekana. Ingekuwa mzuri, ingewekwa hapa mbele. Kama macho iliwekwa mbele juu ni mzuri. Kama ni kila kitu inawekangwa mbele. Lakini hiyo kitu Mungu mbona alificha? Na kaiweka inaitangwa private part. Yaani ni kitu yenye Mungu alificha juu ni kitu mbaya. Eh? Hata ukijiangalia wewe mwenyewe unashinda ni nini wewe unanyimana? Hmm? Nini unanyimana shuali? Leo mama tupandilike. Hii ni December. Nataka tukifikisha 2025 kila mama awe anapea mzee wake vizuri. Kila mtu anapea mzee wake vizuri. Si mambo na kujimana kama umeoleka. Hmm? Najua watu wengi wanasema oh, aka kaliharibika, oh sijui nini. Lakini acha niwaambie ukweli. Hiyo kitu inafanya by the way ndoa mingi sana. Watu wanakuwa masigosi huku nje. Wengi sana. Juu hiyo kakitu kandogo. Hmm? Kakitu kandogo tu. Kenye kata kanakanga sura mbaya. Sijui kama wamama wenye wananyimananga. Kama mshaiangalia. Hmm? Uende kwa kioo uende uweke hivi, uangalie vizuri. Eh? Hiyo kitu inakuanga sura mbaya. Na ndio Mungu aliificha. Kitu ya pili, kama wewe ni mwanaume unamwaganga nje, hiyo tabia uache. Waacha kumwaga nje, mwaga ndani. Ndani kabisa, ndani ndani ndani. Sababu ya nini? Kuna mtu mmoja kwa Biblia akaambiwa na Mungu aende aoe bibi ya brother yake alikuwa amepasi ndio apate masao. Lakini huyo jamaa alikuwanga anaenda akifanya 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 akijienjoy, wakati wa kumwaga na mwaga nje. Kuna wanaume najonga wanakuanga na hiyo tabia, muache hiyo tabia. Unajua mwisho Mungu alikasirika na huyo mtu na akamuua. So wanaume, hata nyinyi leo nimewagusia kidogo, mkipewa hii kitu, wacheni kumwaga nje, mwaga ndani. Ndio hata ukienda kuweka chai kwa kikombe, uwekangi nje, unawekanga ndani. Kama umepewa, weka ndani, usimwage nje, mwaga ndani. Thank you guys for watching my video. Please, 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 nawaomba tu subscribe to my YouTube channel. Tuko karibu kufikisha 800. Tukimaliza hii mwaka at least tuko tumefikisha 900 ama 1K. Najua tunaweza. Thank you guys for watching my video. Don't forget to subscribe, share and to like. Thank you guys for watching my video. I'm Fanila. I love you guys.